Na hata Mwalimu Nyerere alizungumza sana kwenye klipu yake moja alipokuwa anazungumzia kuhusu mipaka. Anasema hii mipaka imetukuta tukiwa tunaishi, ikatugawanya, ikatutengenezea mipaka. Kwa mfano unatoka mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara kule kuna makabila ambayo yapo Kenya pande zote.
Wajaluo wako pande zote, Wakuria wako pande zote.
Ukija kwetu huku Arusha hivyo hivyo, ukienda Malawi hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo dhana na ndio juzi sasa Afrika wakaja na ile azimio la kuhusu kupinga stateless, kwa Kiswahili tunasema ni watu wasiokuwa na uraia na utaifa, kwamba mipaka iliyotengenezwa na wakoloni tukiendelea kuisimamia vizuri bila kuwa makini, tutatengeneza watu wengi sana wasiokuwa na uraia.
Yeah.
Sasa sijui hili swala la watu walioko mipakani ambao wako katika nchi za jirani, hilo kama uongozi wenu ulikuwa umeliweka katika, ulilitatuaje? Kwa sababu pengine lenyewe lilikuwa linatumika kama ulivyokuwa unasema, wakati mwingine watu wa mipakani wanaweza ni rahisi sana kuwaletea hizo chokochoko za uraia kwa sababu tu ya mazingira, kwamba kuna Mjaluo wa Tanzania, kuna Mjaluo wa Kenya, kuna Masai wa Tanzania, kuna Mkuria wa Tanzania, kuna Mkuria wa Kenya. Yeah.
Ukienda watu wanaoishi mipakani, okay, umesema juu ya Mara. Ukienda mahali kama Tarime unakuta mpaka umepita hapa, lakini una koo hizi, moja iko huku, nyingine huku, ndugu wale wale wanashirikiana kwa kila kitu, hata mambo ya mila, mambo ya uchumi wanashirikiana.
Huko. Yeah. Kabisa.
Sasa inakuwa ngumu sana, yani kuwatenganisha inakuwa ni ngumu sana. Mi nadhani hata Wamasai ni hivyo ni hivyo, eh?
Ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo kabisa. Ukiwa na koo huku, kuna koo huku. Hata mkuu wa koo anaweza kawa this time anatoka Tanzania, this time anatoka Kenya.
Ndio, ndio, na ndivyo ilivyo.
Yeah.
Sasa ndio nasema kwamba ile Pan-Africanism ilipokuja, of course Nyerere na Nkrumah walidifa namna ya kuipata, lakini lengo lao ilikuwa ni hilo kwamba Afrika inakuwa moja.
Hilo.
Nkrumah anasema tuanze immediately, yeye anasema tuende kwa makundi, na ilikuwa nia yake, na utaona hata katika yeye alikuwa anaamini kabisa.
Kwa makundi, kwa kanda.
Ilimletea matatizo katika TANU nadhani mwaka 59, wakati ule inaonekana sasa sisi tunakwenda haraka, tutapata uhuru mapema. Akasema yeye alikuwa radhi kuchelewesha uhuru wa Tanganyika mpaka hapo Kenya, Uganda na Zanzibar watakapokuwa tayari tupate uhuru siku moja, tuungane nchi moja, kwa sababu tukikuwa tofauti inaweza kuwa ngumu. Sasa TANU walikuja kumwambia alikuwa na mandate gani ya kusema tucheleweshe uhuru wetu kungojea watu wengine, lakini nia ilikuwa ni hiyo. Na hata katika hii mazungumzo ya kuwa na umoja wa East Africa ilikuwa ni kumove, kuwaunganisha watu.
Kuwa
One. Nasema mimi nilikuwa very optimistic kwamba tungefika mahali ukute kwamba haya tulionayo mpakani kama ni Wayao kule kusini kusiwe na tofauti, kama ni Wajaluo ni Wamasai hakuna tofauti.
Tofauti yani.
Lakini naona hii sasa inayokuja nationalism inakuwa ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi.
Ni kubwa zaidi.
Na wakati mwingine hata sio nationalism, nadhani kama ukabila hivi.
Ukabila.
Mimi nilikuwa nafuatia debate ya Ngorongoro.
Ndio.
Mimi nawaambia wenzangu hivi, kwa nini tunazungumzia Wamasai? Yaani akizungumza hivi inaonekana kama Wamasai ni tofauti na Watanzania wengine.
Tofauti Tanzania, yeah.
Baada ya mahali pengine kama ni matatizo ya raia tunazungumzia matatizo ya raia, lakini hapa tunazungumzia Wamasai.
Mwa raia. Sawa.
Nikasema tuzungumzie haki zao kama raia, sio kama kabila.
Yeah. Sawa.
Sasa ndio nasema tunaanza kuingia kwa mambo ambayo tulikuwa tumeyaacha yanaanza kuja huko.
Sawa sawa. Ndio.
Inaweza kuja kuaffect hata uraia. Lakini mimi nilifikiri, maana ukiona tulivyoanza Tanzania tukaondoa tofauti hizi za makabila,
Sawa sawa.
ndivyo tulivyokuwa tunakwenda tufanye Kwa East Africa na hata kama Afrika tu, tuende hivi. Sisi tulisucceed. Bado nchi nyingi ule msingi wa kikabila bado upo.
Bado upo.
East Africa ukiona kama unavyosema tunaingiliana mipaka yetu yote. Kuna wakati fulani nilikwenda Kigoma wakati nikiwa waziri mkuu, na purposely wakanipeleka mahali nishuhudie magendo yanayofanywa pale. Kwa hiyo nikapelekwa Manyovu. Manyovu ni mpakani, mpaka wa Tanzania na Burundi. Wale wananchi wanafanya waendesha maisha yao kwa pamoja. Kwa hiyo Mtanzania anaweza kutoka na mkungu wa ndizi akavuka akaenda akauza Burundi, akapewa faranga akaja nazo.
Akauza kule.
Ama wa Burundi anakuja na kitu huku anapewa Tanzania.
Anauza.
Kwa hiyo unakuta wote wana fedha za Burundi na Rwanda na wanafanya biashara.
Yes.
Wakataka njia ya kuzuia hiyo. Naambia unazuiaje? Si unazuia maisha ya watu hapa. Nasema hii mnaita ni magendo. Mimi nadhani tuite jina jingine, border trade ama nini, muache hao watu waendelee. Hawa ni watu wakati mwingine ni koo zile zile wanategemeana. Sasa sisi kinachoniore ni kama inakuja nationalism ya aina fulani ambayo ni kama inataka kuturudisha sio hata nchi, hata kwenye ukabila. Hii ndio inaipa wasiwasi zaidi, kwamba tungepanua zaidi, ingefika mahali hata kama hakuna visa, kwamba kama na ID ya Tanzania nafika Namanga nikionyesha na kwenda Kenya, na mtu anatoka kule anayo ya Kenya anaingia huku anafanya shughuli kama anavyosema, wakati mpaka atakapofika.
Ndio. Wanakuya inatosha.
Mimi nataka hizi
Ndio.
lakini naona kama tunaleta nationalism ya aina nyingine yeah.
Ndio. Yeah. Asante sana.